Na Kasongo. Harambee! Karinda ni msaliti, si msaliti? Asiende? Ni one term, si one term? Wangapi wanasema Karinda ni one term, one term, one term? We. Ainuliwe asiinuliwe? Wacha nione wale wanasema Mukunji, Mukunji ainuliwe. Niende mimi nimeangalia huyu Mukunji ameitwa na Kasongo akapewa milioni 50 auze watu wa Embu, auze nyumba yetu, rũrĩrĩ yetu. Akaambia Kasongo, "Sitaki pesa yako. Mimi ni kijana mdogo, sina pesa, lakini watu wa Embu walinichagua, siwezi kuuza hao pesa." Akasema hali nikunywe maji na ugali, nilale bila chakula, lakini siwezi uza watu ya Embu pesa kwa Kasongo. Mukunji ni mwanaume, si mwanaume? Nĩ mũkũrũgama nake? Nĩ mũkũrũgama nake? Nĩ mũkũrũgama na Gitonga wa Mukunji? Nĩ njamba kana ti njamba? Nĩ njamba kana ti njamba? Nĩ mũkũrũgama nake? Niĩ ndetia gĩtĩ kĩrĩa kĩnene rĩ, kĩa rais wa Kenya, nĩ mũkũhe? Nĩ mũkũhe? Nĩ aigana marauga Riggy G? Nialika Mukunji. Wacha nitangaze, ngoja vuvuzela. Nikisema harambee, mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, takataka ya siasa, ghasia ya siasa, UDA, wheelbarrow, Karinda, Mundigi, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Wacha tumkaribishe kiongozi wetu, kijana shupavu, mwanaume kamili, kijana ya kujituma, Mheshimiwa Gitonga Mukunji.
Kivote mpo? Kivote mpo? Wacha nione salamu kwa hewa, salamu kwa hewa, salamu kwa hewa. Ala, ala, mumeamua, mumemalizana na hii maneno, muko sawa, mumeamua, mumeamua, mumeamua. Haki yao, mumeamua. Wapi hapa nione one term, one term, one term, one term, one term, one term. Harambee! Harambee! Yeah. Yaani Kivote mnanipenda hivyo? Na nilikuwa nimewamiss. Wacha niwavulie kofia niseme asante kwa mapenzi. Hey! Gũkũ ingĩ na Kivote. Nasikia Karinda hajalala akijaribu kutafuta watu wa kuvuruga mkutano yetu. Hajalala. Ametafuta wazee wa nduthi wakasema sisi ni watu wa Mukunji. Sisi ni one term. Wacha niwavulie kofia niseme asante kwa kutukaribisha. Hey! Yaani hivyo ndivyo mnakuwaga. Mumire muonthe, mwauga muke, muone Riggy G. Si ndio huyu Riggy G hapa? Mumemtambua? Mumemuona? Arudi tena na tena. Wangapi wanasema aendelee kukuja, aendelee kukuja? Mumeona Mukunji sasa? Huyu ndiye anaitwa Gitonga Mukunji. Uyu niketagwa Gitonga wa Mukunji. Kimwana barubaru gitae guoya na gitendagerua guoya na gitece guoya wetagwa atia. Na ni mimi nilisema ni varia mbunge twaurua barabara iria tubatie kuthondeka. Nie Gitonga wa Mukunji na ugi wakwa na mbici ngaoka kumwira kaundu. Nauga barabara yakwa yumite ina ithiite Kithimu, ikathie Kivwe, ikauma weno ikirauka weno ya Kivuti. Riu ni muragia rami nundu wa Mukunji. Hiyo maneno ni mzuri ama ni mbaya? Hiyo maneno ni mzuri ama ni mbaya? Mnafurahia kupata lami ama hamfurahii? Sisi tuliitishwa lami Kila mtu akaambiwa achague lami moja. Niĩ na ũgĩ wakwa nauga na Kivuti ni manyata, nyinyi mkapata yenu ikiingia hivi. Si sasa mko sawa? Na niramwirire andu etu Embu turenda kuminyitanithia korwo i kindu kimwe, kana tiguo? Na mumeambiwa na mdosi yetu ya kwamba sisi maundu maria matwindite vamwe ni mathina maria thirikari ino ituvitukiriritie. Twi guku andu a Embu gwatuikite imwana ciambie kuragwa na manyita nginya nie mambira kuria mambita terrorist nigetha mamburage, na nyinyi mukanasimama na mimi, mukasimama na mimi, mukasimama na mimi. Mimi niko hapa kuambia asanti kwa kusimama na mimi. Niguo kana tiguo? Watu ya Kivuti niwaulize, niwaulize nisiwaulize? Huyu Karinda alichukua watu huku akawapeleka Ol Kalou, ati ameenda huko na mattress za level 5 hospital, akatoa mattress za kule Runyenjes, akachukua gas, sijui alinunua wapi na hajawahi letea sisi. Akaenda akachukua mpaka viatu za wakina mama, ati akaenda Ol Kalou kutafuta kura kwa sababu ya chama yake ya udaku. Kwenda pale Ol Kalou alitumia bilioni 5 akachukua kura 5,000. Aende asiende? Asonge asisonge? Alienda pale na pesa yetu ambayo inafaa kulipa wagonjwa. Sasa madaktari wamegoma kwa sababu hawajalipwa mishahara. Wewe Karinda, wewe, wapi kamera ya Karinda? Iko wapi? Ndio hii hapa ama ni hii hapa? Hii hapa hivi. Nataka tu nisaidie kuambia Karinda. Aambiwe asiambiwe? Aambiwe asiambiwe? Wewe Karinda wewe. Wewe Karinda wewe. Wewe Karinda wewe. Wacha kutumia pesa zetu vibaya kwa siasa ambazo hazituhusu ili ufurahishe Kasongo. Aende asiende? Aende asiende? Unatumia pesa ya level 5, madaktari wanagoma na sisi tunakufa kila siku kwa sababu ya dawa. Niguo kana tiguo? Tukamshinda kule Ol Kalou, akapata kura 5,000 na sisi tukachukua hizo zingine 35,000 tukaingiza kwa debe yetu. Na nilijua siri, ninamenyire thiri ya kura. Andu a Ol Kalou ni matuthomithirie ati thiri ya kura ti gwikia kutheri, ni gwikia na kugitira. Ni mukugitira kura cienyu, ni mukugitira kura cienyu. Wana maindirwa ngasi. Watu ya Ol Kalou waliletewa mpaka boat na matiene area. Waliletewa mpaka boat. Guku ni yaguo ni mwindirwa nginya makeup, nginya athuri. Ati mwivekage makeup. Mkiletewa mtaingia box. Mtaingia box. Nionyeshe mtaingia box, mtaingia box, mtaingia box. Kwa hivyo sisi tukipiga kura yetu, kura ya gavana, watu ya Kivuti, andu a Kivuti, nimurie kana ndikamurie, giti kia gavana ri, vai ni mukumba kio? Nenyivia ta mbindi ya mugimbi, ta kana kenyu karia mugatumaga. Nenyivitie ta mbindi ya mugimbi, ngimurie ka ni mukamba kura ya giti kia gavana vai? Mwi serious? Wangapi watanipea kura ya kiti ya gavana? Na tumesema wale watu hawana agenda. Mimi nataka kuaddress mtu anaitwa Kasongo. Amekuwa akitembea, akitembea, akizurura. Anasema opposition has no agenda. Mimi nataka kumwambia yeye ndio hana agenda. Wewe agenda yako ni kugawanya watu wetu, tuchukie Wakikuyu. Ndio unatuma Ruku na Karinda watuongelelee hapo. Ajenda yako ya pili ni kuua vijana wetu, kuua Gen Z. Ajenda ya tatu ni kuleta goons kwa mikutano ili watu waanze kuuana wenyewe kwa wenyewe. Hizo ajenda zako Kasongo hatuzitaki, hatuzitambui. Saa 2 asubuhi utakuwa kule Sugoi ukikula muthokoi. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, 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 aende? Na mimi nataka kuongea na mtu anaitwa Murkomen. Murkomen, kijana mdogo alipewa cheo kubwa ndio aheshimishe vijana. Wewe Murkomen, wewe umeongeza docket mpya katika our security forces ya goons, security goons. Wewe Murkomen, wewe unaambia watu ati kama mmepangiwa goon msifanye vitu zenyu. Mimi nataka kuambia Murkomen, Hata upange hapo kwetu hapo Elgeyo Marakwet, tutakuja kuomba kura ya one term kwa sababu tunajua imejaa, imetosha kama huku Kevote. Kevote oye! Kevote oye! Kevote oye! Mimi nataka kusema mkinipea nafasi, kazi yangu kubwa ni kuangalia hawa vijana ambao hawana makazi. Hawa vijana wako na certificate, wamesoma, wamefika mahali, lakini hawajawahi pata nafasi. Tutatafuta kazi zao through industrialization, kuweka huku mafactory za kuongeza value vitu zetu. Hapa tutaweka factory kubwa ya issue za macadamia, tutaweka factory kubwa ya vitu za bananas, tuweke factory kubwa ya vitu ambazo zitakuza sisi na ziweke shilingi kwa mfuko. Hiyo kazi mnanipea ama hamtanipea? Mnanipea ama hamtanipea? Wangapi watanipea hiyo kazi? Na watu wengi sana wameniuliza ati wewe kijana mdogo, kwa nini unataka kiti ya gavana? Kwa sababu nimepima wale watu tunashindana na wao. Mmoja amezeeka na amekunywa sana, kanywaji imemkalia, aende asiende, aende asiende. Kanywaji ikikukalia huwezi enda mbali. Mimi ni mtu kijana barubaru mwenye ako na damu joto na mwenye haezi uza jamii yetu ambayo wametupea nafasi. Huyu mwingine kuna haja ya kuongea maneno yake kweli? Madaktari hazina maneno yake ni kusema tugawanye mlima, tugawanye mlima. Ako sawa ama hayuko sawa? Aende asiende, aende asiende. Kivote, mimi nataka kuwaomba tondu nimbice guku mwe vandu vega muno, mwe vandu nginya mwekirwo barabara ino lami mukinyiru nginya kuria Kivote cukuru na kuria kwingi, nyinyi mtakuwa mbele sana, na tunataka kuweka hii ikuwe part ya areas ambazo zinaleta mpaka watu ambao wanaweza tusaidia huku, mashamba zetu zikuwe zinatumika vizuri, kana tiguo? So tuongee safari moja ama tusitembee? Tutembee safari moja. Na mimi nataka kuonya wale watu wanakuja kutuambia maneno ya kugawanya watu wetu. Wewe maneno ya kugawanya watu yetu, hiyo maneno uende uongee huko Sugoi. Wao kakwariria ndeto ici hapa tutakutoa nduki kama gari za miraa. Waende wasiende, waende wasiende. Watu ya Kevote tentwetekaniria gatutiretekaniria bai. Munataka niendelee kutembea? Nitembee kutembea na huku Riggy G. Hii area ni ile inaitwa area ambayo is historically very important. Guku kwi vandu vetagwa Ngoire varia twacokirie matumo after kuruira wiyathi, kana tiguo? Hiyo area nataka ikuwe sanctuary wakati mimi nitakuwa nafasi ya governor. Watalii watakuwa wanakuja kutembea huko, si ndio? Asante sana watu wa Kevote, nawapenda sana na Mungu awabariki.
Haya, niko na kiongozi hapa jirani Kirinyaga, seneta wa Kirinyaga ambaye atakuwa gavana wetu, Senator Kamau Murango. Makofi.
Kivote eh? Kivote a na inyuĩ andũ aitũ mũrokuo thayũ tũkĩte gũkũ tũna Riggy G na Gitonga Mũkũnji kũmwarĩria tondu mũndũ egwĩtwo Riggy G ni mũndũ mũnũme mandu. Si mnajua hivyo? Si mnajua Riggy G ni kama ndege za kivita, anapita kitambo ndo unasikia nduru. Si unasikia venye Kasongo analia? Mara moja tu aliongea juzi, unasikia mugurumo siku tatu bado wanang'ang'ana na wanaanguka yote. Andu aitũ a Embu kurona tumaundu twiri ngumwira. Undu wa mbere ndimwire mutongoria waitu ni wa bata, na mutongoria waitu niwe tukathie nake metha-inĩ. Mũgĩkũyũ ugaga mbembe nĩ mũthandũrano wa kũrigia na mũcakwe akarigia na ndũĩ. Nikĩo tũrenda tũngĩkathie metha-inĩ tũthiĩ na Riggy G niketha menye andũ ma Embu nĩ magĩa kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgĩa, kana tiguo? Na bau bangi kĩama nĩ kĩmwe DCP na mũtongoria nĩ ũmwe. Aya maratwĩra nĩ mekũgania kĩrĩma nĩ kũrota mararo. Na ningetaka pia niongee kwa Kiswahili kidogo ndio waweze kusikia. Jambo la kwanza niseme ya kwamba sisi tuko na Riggy G mpaka mwisho. Kiongozi shupavu, kiongozi ambaye hauziwi uoga, mwenye weledi na tajriba na metambahari katika uongozi. Kwa hivyo tukiwa na yeye tutaenda mbali, ama sio? Jambo la pili niseme kwamba huyu Riggy G mnaona hapa ni kama bunduki kwetu, na hatuwezi uza bunduki tununue fimbo. Vita yenye iko mbele tunahitaji bunduki, ama sio?
Na nikikuja kumalizia, unajua huyu Kasongo na watu wake wakiongozwa na akina Roko, na ningetaka niambie Roko na huyu mwingine Soprano wanajaribu kugawanya mlima, waangalie nyuma, waone wako na makalio na wanaweza fikiria makalio ina mwanya, lakini kugawanya mlima ni kama kugawanya makalio. Wajaribu na yao kwanza. Na hiyo ingine niseme, kumekuwa na tabia mbovu kutoka kwa viongozi wengine hapa au nimetaja, kujaribu kugawanya watu wa Embu, watu wa Meru, Tharaka Nithi na jamii zingine kutoka mlima wa Kikuyu, wakisema kwamba shida ni Wakikuyu. Wametubeba kama kondoo, kuaminishwa kwamba adui ni simba na kuja kuchinjwa na mchungaji. Wanafikiria kwamba sisi hatuwajui, na sisi lazima tukae kwa pamoja, kura zetu tuweke pamoja, kiongozi wetu mshikilie ni mmoja ili tuweze kwenda mbere. Kana mugucenjia mutungi nguniko mwikire musakwe. No mwitikire gucenjia mutungi nguniko mwikire musakwe. Koguo nitukunyitira Riggy G. Na nikimalizia, tuko na kiongozi hapa anaitwa Gitonga Mukunji. Kijana mdogo, kijana mwenye akili. Huyu kijana ningependa niombe mumshikilie, kwa sababu viongozi wenye tabia mbovu ni wengi, lakini viongozi wazuri ni wachache. Mumshikilie ili aweze kuendesha kaunti hii, na najua kwa msimamo wake ambao tumeona aweza uza jamii, ama sio? Na ndimwire Mugikuyu ugaga mwirigiriro uthiraga riko rieka atia riabingwo gatiguo tuna atongoria aya riko ritingibi nitukumenya mbere kuna mwirigiri. Na Kasongo ako na tabia kupiganisha vijana wetu. Juzi katika mahafala ya kufuzu wanajeshi pale Eldoret ambao walikuwa ni 5,000, wanajeshi 4,500 walikuwa wametoka katika jamii yake. Hapa Embu hakukuwa na hata mtu mmoja. Tharaka hawako, kule kwa kule mlima kwingine hakuna. Na sasa wakati anataka vita, nyinyi ndo wanakuja kuletea pesa na marungu muane, lakini kwake hataki vita. Juzi Riggy G alienda Emurua Dikirr, lakini wakapanga akaona huku kwangu hakuwezi piganwa, kwa hivyo wakaweka amani. Ningeomba na sisi tusitumike vibaya. Vijana tunajua tunahitaji kazi, na akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Tuweze kushikilia hii serikali ya DCP, na Riggy G akiwa rais tutanyorosha kila kitu, ama sio? Harambee! Harambee!
Asante. Niko na mjumbe mwingine kutoka Kirinyaga, Mama County, kamsichana kadogo lakini akili mingi, Mheshimiwa Gacheri Gaito kutoka Kirinyaga.
Runyenjes hoye! Runyenjes harambee! Mnasema one term. Ataenda one term. Wacha nione wale wanasema William Samoei Ruto one term, one term, one term. Andũ a Embu mwĩaro? Mwĩaro? Nĩ wamenya Embu na Kirinyaga noa kana tiguo? Atĩ wakĩra nĩ wakinya Kirinyaga kwa Magaceri. Niĩ andũ aitũ ndĩrenda ndĩmũhoe na gĩtĩo. Hĩndĩ ya 2024, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na finance bill, mwanake ũrĩa arũgamire na andũ arĩa mamũthurire nĩ mwanake ũyũ egwĩtwo Gitonga Mukunji. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na impeachment ya Rigathi wa Gachagua, mwanake ũyũ nĩ amũthikĩrĩirie. Mũtongoria athuragwo getha athikĩrĩrie ũrĩa andũ ake marenda. Mũndũ ũrĩa ũngĩmũrutĩra wĩra nĩ mwanake ũyũ egwĩtwo Gitonga Mukunji. Nĩ mũkamũhe gĩtĩ kĩa gavana? Nĩ mũkamũhe? Wacha nione kura za Mukunji, kura za Mukunji. Ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ andũ a Embu mũtarĩ mwamenya, mwanake ũyũ kũrĩa mbunge atongoria othe arĩa athuri anini nĩwe amatongoragia ta MP. Kwa hivyo kama yeye ni kiongozi wa wabunge wote ambao wamechaguliwa, ambao ni wachanga pale kwenye bunge, kaunti anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Wacha nione wale wanasema anaweza, anaweza, anaweza. Niĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũndũ ũmwe tu, na nĩ mũkũhe rũtha njenjie ruga njarie Gĩthũngũ kana nĩ atĩa, getha arĩa tũrera maigue. I want to speak to the embassies that are in Kenya, the consulates, the British Embassy, the US Embassy, the Danish Embassy, the Norwegian Embassy, The French Embassy, the Chinese Embassy, and all the embassies that are in Kenya. You have seen that the president has decided that he will instigate violence so that Kenya is volatile in next year's elections. I want to tell you that if you do not rein on him right now, if you do not speak to him, we know and we are aware that your key strategic partners in the government, we know that you have the authority to rein in on him, to tell him that we shall not allow Kenya to be violent in the coming elections. If you do not do that, we know that embassies were aware when the Rwandese genocide was happening, but they kept quiet because they wanted to protect their interests. We want to tell you that there will be no interest to protect in 2027 if Kenya goes to war and goes down the drain. Harambee! Niseme nisiseme? Mimi naomba mabalozi ambao wako Kenya, Marekani, British Embassy na wale wengine wote, mzungumze na Rais William Samoei Ruto. Tumeona jana Emurua Dikirr ako na capacity ya kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha, lakini huko Homa Bay, huku Mount Kenya region, kule Mombasani, Ukambani na kwingine, ana sponsor violence ili ahakikishe ya kwamba viongozi hawaendi kuuza sera zao. Kila kiongozi ana haki chini ya katiba ya Kenya na mamlaka ya hiyo katiba kwenda mahala popote auze sera zake. Nawaambia nyinyi, manake nataka kuchunga interest zenu. Hii Kenya kukiwa na vita 2027 hakutakuwa na interest za kuchunga hapa nchini. Hii Kenya kukiwa na vita hautakuwa na usalama wa kutosha East African Community. So you need to rein in on the president sasa hivi, maanake watu wa Kenya wanasema ni one. Wanasema ni one. Asanteni sana.
Haya, Kivuti oi. Wacha tupatie wale wanatafuta viti na muomba kwa sababu safari ni mrefu. Unasema jina na kiti unatafuta, tunapeana next. Kiti ya mjumbe Mheshimiwa Simba.
Haya, Kivuti hoye! Kivuti hoye! Wapi salamu ya Simba? Simba ongea siongee? Simba ongea siongee? Wangapi wanasema Simba ongee? Harambee! Harambee! Watu wa Kivuti, nyinyi mnajua wakati mlikuwa na aibu ya choo, mimi Simba ndio nilikuja hapa nikawajengea choo. Ni kweli si kweli? Nimetosha kuwa mbunge wenu? Nimetosha? Ya pili, kama sio Riggy G, mnajua Kasongo angetusukumite tugakinya jameni. Tekava muthuri uyu tumuvoere jameni. Tekava tuvoere muthuri uyu. Wapi makofi na shangwe ya
Asante, thank you. Thank you, Simba.
Ya pili, tuko na kijana rafiki yangu Mheshimiwa Gitonga Mukunji. Wakati finance bill ya 2024 ilikuja ambayo watoto wetu waliuawa, Karemba hapa akasema yes, naye Mukunji akasema mimi mkinituma, mkiniambia niseme no, nitakuwa nasema no. Shinda ya Kivuti hapa matora mengi muno guku matie thitima murauka mukivena gwa Simba arende MCA, mimi nitakuwa kwa mbunge, kwa ballot ya mbunge. Harambee!
Asante Simba.
Vijana oye! Wapi kura ya Simba?
Thank you, thank you.
Asante, God bless you.
Haya, tuko na Muthoni Nyaga.
Harambee! Harambee! Andu a Kivuti mwikuo, andu a Kivuti mwikuo, atumia hai, wanaume mwa, majenzi alo alo. Sasa si mnajua vile tunawapanga. Hii kiti ya MP wa Runyenjes constituency, lazima kijana Gen Z aingie pale bunge, ama namna gani? Na mnajua vizuri yule mwenye yuko anafanya maendeleo kwake nyumbani, anaacha Gaturi North. Watoto wenu wakienda kuitisha kazi, anapea wale wa kwao, anaacha watoto wa hapa Gaturi North. Harambee!
Asante, thank you.
Huyo mtu alivote finance bill, Alafu anakuja kujifanya yeye anatetea maGen Z. Aende asiende?
Asante, thank you.
Alafu huyu Muthoni Nyaga Moraika, na si wale waraika wakuwa mbinguni, ni wa hapa, aingie asiingie?
Thank you, thank you, Muthoni.
Nawapenda sana watu wangu, asante.
Thank you. Wakili Elijah Ireri.
Harambee! Kivuti oye! Majina Elijah Njagi Ireri, nagombea kiti ya MP Runyenjes 2027 na chama ya DCP. Nitasema kitu moja, nimemsikiza watu wa Kivuti na Runyenjes, mnataka elimu ya bure. Si kushinda kwa jua, kwa barabara, mkitafuta bursary. Nimefanya hiyo uchunguzi na itawezekana. Ya pili, mnataka TVET na nitamletea na serikali ya Riggy G.
Asante, thank you.
Tamletea TVET Gaturi North na hamna. Asante sana, Mungu abariki.
Thank you. Thank you. Haya, wale women rep naomba useme jina na kiti. Sera mtauza baadaye mikutano yenu. Haya, Cantwell, jina na kiti tafadhali. Unashuka mwingine aingie.
Akina mama hae, watu wa boda hae, Gen Z elo elo. Ndio huyu Bibi Pink amedonjo, amedonjo wapi? Kivuti. Mimi kwa majina naitwa Cantwell Nyakio Njenga. Nawaomba kwa heshima muniandike ofisi ya Women Rep, na pia naomba kwa heshima Spana Boy wetu ambaye tunapenda mpromote wapi? Akuwe nini? Akuwe nini?
Thank you.
Asanteni sana.
Haya, Elizabeth, please name and the position. Elizabeth, full names and the position.
Kivuti mwega, mwega rĩngĩ. Niĩ vai marĩtwa mbĩtagwo Ngina Elizabeth. Nĩ mũkũrĩa ndengo. Naomba 2027 kiti ya Women Rep mumpatie kamami kanini kega, niende mbunge nikawatetee kina mama, wanarika na walemavu wote hapa Kenya. Mtanipa kura?
Asante.
Asanteni sana.
Haya, Eunice.
Hey, watu wa Kivuti. Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo fresh na mama. Mambo vipi? Fresh na mama. Nena mukethia andu a Kivuti mwega. Niĩ mbĩtagwo Eunice. Mama mpole, nyumĩte kũrĩa Isiara Mbeere North, na nĩngũmũria andũ a Kivuti this time round tupime vizuri. Tupime vizuri.
Asante.
Asante sana. Tunaku.
Haya, Rachel.
Kivuti oye! Kivuti oye! Niĩ mbetagwo Rachel kuma kũrĩa Mbeere South, na nĩramuvoya nĩnyivitie mwaka mũku mũkandũma kũrĩa mbunge nĩ women rep wenyu nthie mbikarage na gaceri ga Kirinyaga wanenyu mũkorwe na karecho gako ga Embu.
Asante. Haya, Senators, Billy Mwangi, jina na kiti tafadhali.
Alo, alo. Alo, alo. Gen Z mko? Mko? Mimi ule kijana Kasongo aliteka nyara. Tunasema shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Na ni kwa sababu ya maombi yenyu. Maombi yenyu na Riggy G hapa na John Gitonga Mukunji niliweza kurudi. Naomba mjipigie makofi. Sasa tunasema aje? Wakati huu ni wakati wa vijana, si ndio? Ni wakati wa vijana. Wazee watulie kidogo, si ndio?
Asante.
Tunawaheshimu lakini wazee watulie kidogo, si ndio?
Thank you.
Mimi naomba kazi ya Senator 2027 kama Gen Z, na naomba mnishikilie, tuko pamoja sana.
Thank you. Haya, Soja.
Soja ameingia hapa. Harambee! Harambee! Soja ameingia hapa. Wacha nione saluti ya soja, saluti ya soja, saluti ya soja. Nashukuru. Sasa wacha niseme kitu moja. Kuna jamaa pale anaitwa Mundigi, aende asiende? Na soja ako hapa. Wacha niwaulize, dawa ya Mundigi ni nani? Dawa ya Mundigi ni nani? Nashukuru sana.
Huyu ambaye alipiga kura ya kumwondoa impeachment ya kiongozi wetu, aende asiende? Aende asiende?
Asante.
Hata huyu Karemba ambaye aliimpeach kiongozi wetu, hata yeye aende asiende?
Thank you, thank you.
Harambee!
Haya, niko na Jennifer Mbogo.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Jennifer Mokami Mbogo. Mimi ni Gen Z kutoka Manyatta constituency na ninaomba kiti ya senator. Mimi ni kama Gasherini, mimi nitakimbiza Mondigi na wanaume wote pale kwa senator. Tukipea kijana governor, tunapea warembo kiti ya senator. Mungu awabariki na tuzidi kusikiza ground.
Thank you. Haya, niko na Mheshimiwa Newton Karis.
Harambee! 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 Kivuti mwekua, Kivuti mwekua. Kwa twaoka kumwira atiriri andu ma Kivuti, ngavana 2027 nĩ Gitonga, Gitonga. Ati marauga ati miaka ti mikinyu, miaka nĩ mega kana ti miega. Daudi arutirwo arithi, Daudi arutirwo arithire, utongoria nĩ Ngai ĩthecanaga. Harambee! Gitonga Mukunji arĩ vakuhĩ kũragĩrwa nothi mwena Riginji Njembi na Simba. Ũtana wa mũkĩa ũragĩra ngoro rĩ mburatha, tondũ tũrwa muoyo no atũkwarĩra kĩũthĩ. Andũ etũ a Kivuti gĩtĩ kĩathiĩ kĩa vinya ndoretie, nĩnagũrĩte cutia gũkebĩtithua. Harambee! Harambee! Nĩracokeria Riginji ngatho nĩ tondũ maũka kũrĩa mbere no thime na Gitonga Mukunji manyitanire na JB na tũgĩcaria kura, lakini tũtiachunga kura. Mutachunga kura, mutachunga kura. Nĩ mũkũthira guoya wai, nĩ mũkũthira guoya nĩgetha twoce gĩtĩ. Nani nĩ momba kĩrĩkũ atĩ seneta, ui, atĩ seneta nĩguo mwabanga. Ngavana uma Embu, ngavana uma Embu, ate ngavana uma Embu, Mukunji auma Embu, Karisia Mukunji auma Embu. Na twĩnũkie nginya menge mekũthingata ngavana ati mundu ndangĩmenya ati mundu nĩ seneta, ati ndangĩmenya gwĩtana ati madam ngavana aramuthingata akiugaga ati bwana ngavana. Nĩ mũgũcokia mũndũ ta ũcio? Ugani nĩ twarega menge na mũgũkũ atĩ marenda seneta mathiĩte gũkũ makĩbingũraga atĩ thibitarĩ thibitarĩ thibitarĩ, atwana thibitarĩ cia umma cia mũingĩ atwana ikagoma nĩrĩo kuoyo gekeru. Nĩ mũkũthura acio kweri arĩa megũkenerera mwarwara na mũtigwa kũthiĩ na thibitarĩ andũ nĩ agomu, atĩ nurses nĩ agomu. Nĩ mũkũthura acio mwe? Ugani nĩ twarega, nĩ twarega. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Haya, Kivuti oi. Hii ni wodi gani? Eh? Oh, iko Python eh? Python panda hapo. Python Mchoki.
Andũ a Njarũnye mwĩaro, harambee! Riggy G hoye! Gitonga Mukunji hoye! Kijana Senator hoye! Niĩ mbetagwa Pithon Muchoki kana kijana Senator. 2022 Runyenjes mulinipa kura 10,000 na kaumuthi kumwira kiathe tegeteru kiathe. Na mimi ninasema senator round hii Hatumpatii kwa sababu ametoka Runyenjes ama Mbeere ama Manyatta. Tunataka kiongozi ambaye ako na sera na ataongea kama Gacheri. Hapo tuko sawa?
Asante.
Mimi ninataka kusema nikienda Senate nitakuwa ninagonga kugonga. Mr. Speaker, sir, Article 48 of the Constitution declares that Embu County needs more resources. Harambee!
Asante.
Turauga kijana Senator Peter Muchoki.
Thank you. Haya. Kivuti oi. Hapa ni Gaturi South. Gaturi? Gaturi North. Yule MCA ako kwa kiti saa hii ni wetu ama ni wa Kasongo? Yule MCA ako kwa kiti saa hii ni wenu ama ni wa Kasongo? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, aende, aende? Bas, tuanze kutafuta MCA mwingine. Tuko na Jimmy Mwaniki.
Harambee! Andu etu ndiramuvoya atiriri, Jimmy wa Mwaniki ayava 2022 na mukimuva kura nyingi muno igitigaria vanini gwicura ngituika namba 2 ni mukumbicurereria andu etu monia ina njara vaine mukumbicurereria.
Asante. Thank you. Tuko na Kabau.
Thank you very much.
MCA Kabau. Angoja tutampatia. Kabau. Angoja tutampatia. Akaribia hapa. Wewe shuka ukaribia hapa. Wewe Kabau aendelee. Wapi Kabau? Wewe ngoja hapo kijana. Wewe Kabau endelea.
Harambee! Harambee! Mimi ujumbe wangu ni moja. Mkinipatia hii kiti, elimu itanyooka. Nimwegua gutie mundu utarenda kwaria kithungu kiumite ku kwi mwarimu na ni mwarimu na ndagitari na level 5 for 5 years. Twenga twane Karinda Riggy G marikia gwoca giti ni board member.
Asante.
Kwoguo
Haya, sema maliza.
halo, wacha nimalize, wacha nimalize tafadhali, tafadhali.
Wacha maliza. Wewe maliza, wacha kusema tafadhali.
Aya, ũgima wa mwĩrĩ no kavua. Asanteni sana.
Asante. Wapi Steven Njeru? Ngoja wewe. Steven Njeru. Wewe ngoja hapo.
Kivuti oye! Kivuti oye! Mimi ndio naitwa Steven Njeru Wanjoe Wanyaki. Aciari akwa nĩramũvoya mumbe wĩra 2027 wa MCA Gaturi North na wĩra nĩ kĩvinyio kĩvinyio, koroga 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 koroga. Thengiũ, Ngai amũrathime.
Asante, asante. Haya, wewe Gen Z panda hapo ujitambue useme anaitwa nani?
Kivuti! Kivuti! Harambee! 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 Majina ni Edwin Mukundi Wanjagi wa Kapa. Tutulie, tutulie, tutulie. Marĩtwa nĩ Edwin Mukundi Wanjagi wa Kapa na gwetũ nĩ gũkũ Kivuti. Mwembo augire wega umaga kũ? Mmenipea ruhusa ya kiti ya MCA hapa Gaturi North. Nitafuta kiti ya MCA hapa Gaturi North. Nitafuta kiti ya MCA hapa Gaturi North. Asante sana. Nitaitisha kiti ya MCA hapa Gaturi North. Tulete utongoria gũkũ Embu.
Wewe Edu, na chama gani utaingia chama gani?
Mimi niingie DCP nisiingie? Niingie DCP nisiingie? Wangapi wanasema DCP DCP?
Bas.
Asante sana.
Haya, hii kijana asaidiwe, asaidiwe. Lakini aingie chama ya nyumba. Chama ya nyumbani ni gani? Wewe umesikia? Wewe ingia kwa chama kijana, mambo yako si mbaya. Wewe unaweza potea ukikaa huko nje. Haya, sawa. Watu ya Kivuti oi. Nĩguo andũ aitũ. Nĩtwacira wega. Cira nĩ wahĩa. Nĩtwagĩa karĩko. Kĩama nĩ DCP. Ngai amũrathime, asanteni sana.